Kule kaskazini Pemba siku ya tarehe 26, wakati ambapo ZEC wanatawanya vifaa vya kupiga kura, kulitokea vurugu sana wakati wa usiku. Vurugu sana sana sana, waandishi wa habari, watu mbalimbali wa ZEC, watendaji, wafanyakazi wa ZEC walishambuliwa. Kwa ilibidi jeshi la polisi liingilie kati kuona kwamba kurudisha hali ya utulivu na amani. Lakini katika fracas hiyo jitokeza baadhi ya askari waliumia. Kuna askari wetu mmoja alipigwa risasi ya mguuni, lakini juhudi ilifanyika kubwa sana, baadhi ya watuhumiwa walikamatwa. Lakini tarehe 28 ambayo ilikuwa ndio siku ya tarehe 27 ilipita vizuri, lakini kuna watu kule kaskazini Pemba pia wakileketwa vyama vya upinzani pia ilikuwa ni shida, hawakutaka uchaguzi ufanyike. Kwa hiyo waliandamana kwa maana kwamba walitaka kwenda kupiga kura. Unakwendaje kupiga kura tarehe 27 ambayo ilikuwa ni kwa ajili ya makundi maalum, wakati unajua kabisa haikuwa siku yako ya kwenda kupiga kura? Kwa waandishi wa habari ilibidi nao tuwajibishe kwa mujibu wa sheria, tuwakamate na wengine wamefikishwa mahakamani kwa makosa ya kwenda kufanya fujo siku ya tarehe 27, kwa sababu tarehe 27 uchaguzi Zanzibar ulikuwa unafanyika. Lakini tarehe 28 ambao ndio uchaguzi ulikuwa unafanyika nchi nzima, kule kusini Pemba, askari wetu mmoja wa kikosi aliviziwa, alikamatwa, na alipokamatwa na wakereketwa, ninaamini wa vyama vya upinzani. Kwa hiyo alikamatwa yule askari, alichinjwa, na baada ya kuchinjwa waliondoka na silaha. Silaha hiyo ilikuwa na risasi 30, lakini kwa juhudi ambayo nafikiri mmeona iliyofanywa na jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama juzi, tumeweza kukamata hiyo silaha ikiwa na risasi 21, kwa maana kwamba risasi 9 zimeshatumika, lakini pia na mwili tuliukuta ukiwa tayari, huyu askari wetu akiwa amechinjwa. Lakini ndugu waandishi wa habari, ukiachana hilo tukio, pia tumeweza kufanikiwa pale Unguja. Unguja tulifanikiwa kukamata mabomu 11 yaliyotengenezwa kienyeji na baadhi ya watuhumiwa ambao katika mahojiano yao ni kwamba yale mabomu yaliandaliwa kwa ajili ya kufanya uvunjaji au uharibifu kwenye jengo la ZEC. Ile jengo la ZEC ndio lilikuwa limekuwa limeandaliwa kwa ajili ya kusambaratishwa na pia kuhakikisha kwamba visima vya mafuta vyote vinasambaratishwa. Lakini mtandao huo pia ulikuwa mpaka bara, kuna watu walikuwa wameandaliwa kwa ajili ya zoezi hilo. Lakini pia hapa bara tuliweza kukamata baadhi ya vijana ambao walikuwa jumla yao 70, tulikamata baadhi yao ambao pia walikuwa wameandaliwa kufanya ubadhirifu, kufanya hujuma, kuhakikisha nchi Dar es Salaam haitawaliki, kuhakikisha kwamba kunakuwa na uharibifu mkubwa na kuhakikisha kwamba watu wanaingia barabarani ili kusiwe na amani. Kwa hiyo ukiangalia haya matukio, ukiona vurugu wakati wa upelekaji wa vifaa vya kupiga kura na matukio haya ambayo nimeyasema, unaona kabisa lengo halikuwa kwa ajili ya kupata viongozi kwa njia ya kura. Maandalizi ambayo yalikuwa yamefanywa ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kunakuwa na vurugu kubwa ili nchi isiweze kutawalika.